Habari yako?
How are you?
Unaitwa nani?
Florence.
What's your name?
Florence.
Ndio.
Florence, umetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Florence.
Florence.
Habari ya familia yako?
How is your family?
Florence.
Florence.
Nisaidie baba.
Habari ya familia ni mbaya eh?
Sielewi kama ni mbaya ama ni nzuri.
Wewe unaonaje?
How do you see it?
Yaani naona mapicha picha tu.
Unaona mapicha picha tu. Mtu akishafika kwenye hiyo stage maana yake ni nini?
What does it mean?
Mbaya.
Hazina mpangilio. Kumbe ukikosa mpangilio unaitwa naona mtu mapicha picha.
So when you lack order, you see pictures.
Leo upewe kuona picha.
Oh yes, I receive.
May you be given to see a clear picture.
Sio mapicha picha. Florence.
Ndio.
Hongera. Umetoka Mwanza?
Asante.
Congratulations.
Ndio.
Lini?
When?
Tarehe 1.
Kabla ya kuitwa Florence ulikuwa unaitwa nani?
Before you was named Florence, what was your name?
Yaani sijui, lakini nilikuwa nasikia wanasema jina la kinyumbani, mtoto wa pili anaitwa Manka, wa kwanza anaitwa Kanze. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitwa Kanze.
Sasa pole.
Referred.
Asante.
Pole kwa sababu moja. Wewe ulishahamishwa siku nyingi.
Nisaidie.
Ulishahamishwa siku?
You shifted
Yaani alishabadilishwa siku nyingi. Kwa hiyo sasa alipokwenda kuingia kwenye masuala ya ndoa, unajua kwa nini anasema anaona, unasema unaona mapicha picha kwa sababu huelewi tena.
marriage. Do you know why you see many images you do not understand again?
Kwa sababu mwenye jina la kwako sasa ndiye anaishi ndani yake.
Because you,
Nisaidie baba.
Sasa nataka nikusaidie kwa kitu kimoja. Kitu cha kwanza nataka nikufanye kuwa Florence.
Sawa baba.
Florence,
Alafu ufanye kazi inayoitwa Grace.
the work grace,
Sawa.
Vipi hapo?
Safi.
Ufanye kazi inayoitwa au itakayoitwa Grace.
the work grace, grace,
Sawa.
Mwenzako yuko wapi?
your spouse,
Yupo China.
Yupo China.
Ndio.
Alafu unaona mauzauza na mtu yuko China.
and you usijali.
Wewe usijali, sawa eh?
Sawa.
Umekuja kutafuta uso wa nani?
Wa Mungu.
You come to seek God's face.
Wa Mungu. Ninachotaka Ibwengwe arudi aende alikotoka. Dada, dore usijali, sawa
Made holes in my ears.
Sawa.
eh? Kitu chako ni kidogo tu. Wamekuja nyuma ya jina alafu wakakuvaa.
Behind the name, and they are you.
Walishakuhamisha muda mrefu. So now huoni mwelekeo unakokwenda.
You do not see direction of where you're heading to.
Sio swala la ndoa.
It's not a marital issue.
Sio swala nini?
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Hata swala la uchumi. Hakuna
Even your
Kweli baba.
kinachowekwa kwako kikakua.
finance, nothing that
Kweli baba.
Mpaka mwanaume wako sasa hivi anaogopa kuweka hela kwako.
grows. Even your husband is scared of invest.
Sijui kama anaogopa.
Anaogopa. Sema Yesu, naomba neema yako.
Say, Jesus, I ask of your grace.
Naomba rehema yako.
Na ameletea na picha ya jamaa wako.
Ndio.
Ndio niangalie na yeye kama ana kibwengwe.
Let me see if he has no ancestors.
Huyo ana. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus,
Yesu
Hebu namba ipo.
help
nisaidie.
Dada, unahitaji kitu kimoja tu mbele za Mungu, mwelekeo wa maisha yako basi.
me only before God.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kitu nataka kitoke ndani yako kirudi ilikotoka.
There is something you and get back to the center.
Sawa.
Wewe uishi maisha yako.
Amina.
Ila huyu hana kibwengwe. Kibwengwe ni nini? Ni viumbe vinavyowavaa watu, alafu wanakuwa tofauti na wao.
Just live within people and makes them different from their origin.
Shika hii. Shika hii hapa. Nyosha mkono wako hivi. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Popote ambapo nimefichwa,
Popote ambapo nimefichwa, neema yako initoe.
neema yako initoe. Niwe halisi kwenye madhabahu yako.
Niwe halisi kwenye maisha.
Yes! Haya, mvue.
Deliverance is taking place.
Kila ulichomvika na kiharibu kwa moto. Florence, na kuamuru utoke kwenye giza uje katika nuru. Njoo na kila kitu ulichozaliwa nacho kwa damu safi takatifu ya Kristo. Asante Yesu. Ngo. Ukitoka Arusha utang'aa. Ai, amekula hapo hapo.
When you come out from Arusha, you will shine.